Darasa la mahitaji tunasema ni kipindi ambacho huwa kinakuwa ni cha kupungukiwa mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku. Kupungukiwa mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku ndicho ambacho wana wa Israeli walikifikiria kipindi hiki. Ni kwamba wametoka sasa, walipofika katika hii bara ya Sini wakakutana changamoto, wakawa na mahitaji ama upungufu wa chakula. Chakula kikawa hakuna. Kumbuka wako safarini, tena wako jangwani. Sasa chakula kikawa hakuna, wanahitaji chakula, chakula hawana. Sasa nini cha kufanya? Wakainua macho yao wakamgeukia Musa na Haruni, kwa sababu wao ndio walikuwa viongozi. Na kama unafahamu msikilizaji wangu kwamba kiongozi wakati wowote, hata kama watu wanajua ni binadamu kama wao, lakini kuna wazo ama kuna namna ambavyo watu wanajua ama wanaamini kwamba anaweza kawa na majibu katika matatizo walionayo, hata kama wanafahamu kwamba tuko pamoja. Kwa sababu kimsingi kumlaumu Musa mimi sidhani kama ilikuwa sahihi, kwa sababu wote walikuwa pamoja na changamoto walikuwa wanaziona wote kwa pamoja. Sasa kama ni njaa, manake ni kwamba hata Musa alikuwepo kwenye lile tatizo, na yeye alikuweko pale.
Kama ni njaa wote wanapata njaa. Ndio.
Sasa Musa naye alikuwa kwenye ile changamoto, lakini tu kwa sababu ni kiongozi, watu wakainua macho wanamtazama Musa. Biblia inasema wakamnung'unikia Musa na Haruni. Lakini sio tu kumnung'unikia Musa na Haruni, wakaanza kukumbusha hata namna walivyokuwa wanaishi kule utumwani Misri, kwamba kule tulikuwa tunakaa katika nini, tulikuwa tunakula vyakula matikiti sijui na vitu gani. Kumbuka hawa ni watu wazima, sio watoto, na wametoka kule wakiwa wanajua kwamba wameahidiwa nchi iliyojaa maziwa na asali, huko wanakokwenda sio pale. Kwa hiyo kilichowasukuma kusema vile ni ule upungufu ama mahitaji yaliyokuwepo, kwamba wamepungukiwa chakula, wamepungukiwa vitu, na wakajikuta kwamba sasa hawana namna, hapa wanaanza kupiga kelele.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema hivi kwamba hapa unaweza kuona darasa la mahitaji ambavyo lina changamoto. Hii ni sawa sawa kabisa na siku ambazo tumekuwa nazo leo. Watu wengi wanaamua kumwamini ama kumfuata Yesu Kristo, wakiwa wanajua kwenye mawazo yao kwamba wakimwamini Bwana Yesu kila kitu kitakwisha. Lakini wanapoanza kupita kwenye madarasa, wanapofika kwenye darasa la mahitaji yamepungukiwa, wengi unakuta imani huwa zinatindika. Wanaamua kutafuta njia mbadala ili kwamba waweze kufanya maisha yaweze kwenda. Ni kweli ni rahisi, ni vyepesi kuwanyoshia vidole wale wana wa Israeli kwamba kwa nini walikuwa wanamlaumu Musa. Lakini uhalisia ni kwamba hata katika nyakati zetu leo kuna vipindi ambavyo watu wanajikuta wanapopita kwenye darasa hili wanajikuta wanaingia kwenye changamoto. Labda nitoe mifano michache tunapopita kwenye hili darasa la mahitaji.
Ndio.
Kumbuka darasa la mahitaji ni kupungukiwa mahitaji ama kupungukiwa vitu fulani ambavyo tulitaka viweze kutokea kwetu, vitu muhimu. Wenzetu walipungukiwa maji, walipungukiwa chakula, lakini pia walikuwa na aina moja ya chakula. Ukisoma pale walinung'unikia pia uwepo wa chakula cha aina moja, wakawa wanapiga kelele kwamba wakadai wanataka nini? Nyama. Sasa sijafahamu walikuwa wanakula sana maharage au nini, lakini walidai nyama.
Ndio.
Na Mage, nilikuwa najiuliza swali hapa kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa ni wafugaji, walikuwa na mifugo. Sasa sijajua kwa nini hawakuamua kuchukua moja kati ya makundi yao ili wachinje, lakini wakataka Mungu ndiye aruhusu, ndiye alete kile chakula. Kuna wakati ambapo watu wanadai vitu kwa Mungu ambavyo viko kwenye uwezo wa mikono yao wenyewe, na bado wanamtaka Mungu afanye kitu.
Wanavyo lakini bado wanadai.
Kwa hiyo wakajikuta watu wanalalamika, wanasema kwamba chakula kimetuchosha, nyama hatujapata hapa tangu tumetoka kule. Wakakumbuka na zile mboga walizokuwa wanakula Misri na matikiti maji waliokuwa wanakula kule Misri. Haya yote yakawa sababu ya wao kupiga kelele. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya nini? Mahitaji ama kule kupungukiwa. Kadhalika katika nyakati zetu za leo kuna wakati tunapita kwenye hili darasa. Hili darasa usipokuwa makini ndio darasa ambalo linakamata wengi na kuwavuta nyuma wanapokuwa kwenye kipindi hiki cha kupungukiwa vitu muhimu. Kwa mfano, tunasoma katika Agano Jipya, lakini sio tu Agano Jipya, hata kwenye Agano la Kale. Kwenye kitabu cha Malaki, Mungu alisema na wana wa Israeli umuhimu wa wao kutoa zaka. Tunaona swala la utoaji wa zaka halikuishia tu kwa wana wa Israeli, limekuja pia katika Agano Jipya.
Ingawa watu wengi wanasema mbona kwenye Agano Jipya hatuoni zaka imeandikwa kwamba tutoe zaka. Na wengine wametafsiri vibaya wakasema kwamba Yesu ndio zaka, Yesu ndiye sadaka, kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kutoa zaka. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inafundisha kwa habari ya zaka toka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Lakini pia hata Yesu aliwahi kufundisha kwa habari ya zaka. Labda Mage tujaribu kusoma kidogo kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 23 mstari wa 23. Unajua kuna mahali ambapo lugha inayotumika inakuwa ni lugha sijui inakuwa kama imetumia maneno ya kujichanganya, lakini ukweli kunakuwa na ujumbe huko pale ambao Mungu alikuwa anataka uweze kufika kwa jamii ama kwa watu ambao alikuwa amewakusudia. Kitabu Mathayo 23:23.
Mathayo. Maandiko yanasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Nilikuwa nataka kusema nini kwenye wazo hilo? Nazungumza kwa habari ya zaka.
Ndiyo.
Hayo maneno ambayo ameyasoma msomaji wetu hapa ni kwamba huyu ni Yesu, na Yesu anawanyoshea vidole ama anawashambulia waandishi na Mafarisayo. Naam, hao waandishi kama tunavyofahamu walikuwa ni waandishi wa sheria, au kwa lugha nyepesi ni walikuwa ni watafsiri wa sheria ya Musa. Lakini pia Mafarisayo walikuwa ni watu wa ibada, watu walikuwa wanaamini kuhusu Mungu, tena walikuwa ni watu wenye misimamo mikali kuhusu Mungu. Watu walikuwa wameamua kuisimamia Torati na kuishi Torati. Na ndio maana unaposoma vitabu vya mapokeo vinaonyesha kwamba walitunga mpaka sheria zingine mbali na zile ambazo Musa alikuwa amewapa. Musa aliwapa sheria kidogo, lakini wao wakaongeza zingine. Lakini lengo lao, dhamira yao ilikuwa ni kuonyesha kwamba wana mikazo katika kile ambacho wanakisema. Wanapozungumza utakatifu walikuwa na kazia, wanasema lazima mtu anawe mpaka kiwiko, kwa sababu wenzetu utakumbuka kwamba utakatifu wao ulikuwa unategemea sana mambo ya nje, si ndani. Walikuwa wanategemea mambo ya nje, kunawa, kutawaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walitia sheria nyingi. Sasa Yesu amekuja, amekutana na hawa watu, akalipoona mfumo wao wa maisha, mtindo wao wa maisha, akaamua kuwakemea katika maeneo ambayo walikuwa wameonyesha udhaifu ama walikuwa wameonyesha tafsiri kinyume na kusudio la Mungu. Akazungumza nao kwa habari ya zaka. Unaposoma hayo maandiko aliyosoma hapo, inaonyesha hawa watu walikuwa ni wazuri sana kwenye ulipaji wa zaka. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Manake kwenye zaka hawakuwa na shida. Mnalipa zaka za jira, zaka za mnanaa, zaka za mchicha na vitu kadha wa kadha vimetajwa hapo. Inaonyesha walikuwa ni wazuri mno kwenye ulipaji wa zaka. Lakini kule chini anakoendelea kusoma, unapoendelea kusoma anakuja kuwanyoshia kidole, anasema ole, kwa kuwa mnakiosha kikombe kwa nje lakini ndani kina shida. Anasema hivi kwamba mmeacha mambo makuu ya sheria. Kweli mnalipa zaka, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo gani makuu ya sheria? Ukisoma kule chini Mage, labda soma hapo, endelea kidogo tu hapo chini, kuna maneno fulani ameyatumia hapo, nataka niyasikie.
Ndiyo. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Asante sana. Nilikuwa nataka mstari huo mstari usikike. Kwa hiyo unamwona Yesu anafanya shambulio kwa wale hawa watu wa dini hawa.
Ndiyo.
Hawa watu wa imani ya Kiyahudi kwa wakati ule. Anasema ni kweli mnalipa zaka, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo gani makuu ya sheria? Ametaja mambo makubwa matatu. Anasema mmeacha imani, mmeacha adili, mmeacha rehema. Imewapasa kuyafanya hayo, lakini na yale mengine msiyaache. Sasa yale mengine yapi? Maanake bila shaka ni yale aliyoanza kuyataja kwamba mnatakiwa mshike kwanza haya yaliyo ya msingi, ambayo ndio kama nguzo, halafu ndipo mfanye na hayo mambo ya zaka ambazo mmekuwa mkizifanya toka mlikotokea huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba kwenye Agano Jipya Yesu hakukanusha kwa habari ya ulipaji wa zaka. Hapa tunaona anawaambia, ila Mafarisayo anawasisitiza waanze na nini alafu wamalize na kitu gani? Waanze na adili, waanze na rehema, waanze na nini?
Na vitu gani amevitaja hapo?
Na imani.
Na imani. Alafu ndipo waje kutoa na zaka. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye darasa la mahitaji huwa kunakuwa na changamoto. Moja ya changamoto ni kwamba watu wengi huwa wanaamua kutafuta njia za mkato. Njia ya mkato ni ipi? Kwa sababu nina upungufu pale nyumbani, kibaba cha unga kimetindika, kimekwisha, na sijajua mahindi sasa hivi wanauza shilingi ngapi sokoni.
Ndio.
Sasa nina pesa inayotosha nini mahindi tu hayo, na kwa kweli ninapaswa nitoe na zaka katika hiyo pesa. Mtu huwa anaamua kuahirisha mambo ya kimungu kwa sababu tu ya mahitaji, sio kwamba ana dhamira ya kuiba, lakini kwa sababu tu amepungukiwa anaamua kuyaweka pembeni mambo ya kiroho, ashughulike na mambo ya nje. Sasa nini kinamsukuma kufanya vile? Ni kwa sababu yuko kwenye kipindi cha mahitaji. Kwamba unapokuwa na uhitaji, mara nyingi watu wengi huwa hawawezi kufanya vitu vinavyoupendeza ama kuubariki moyo wa Mungu. Kwa hiyo hili darasa ni darasa ambalo lina changamoto zake. Na kwa nini tunajifunza? Ili kwamba hata tutakapokuwa tunapita kwenye mitihani ya darasa hili tufanikiwe kufanya vizuri kama ambavyo wenzetu walikuwa wameelekezwa ama kuonywa na Bwana Yesu kwamba mshike kwanza imani, mshike adili, lakini mshike pia rehema. Anaposema imani, kwa maana kwamba utakumbuka msikilizaji, wana hawa Mafarisayo na watu hawa waliotajwa hapo walikuwa wanamwamini Mungu wa Israeli kwa maana ya kushika sheria zake, zile torati chache ambazo walikuwa wamezichagua wao, lakini walikuwa hawana imani kuhusu Yesu Kristo. Wanasema kwamba ni wenye haki mbele za Mungu kwa sababu wao ni Wayahudi, lakini walikuwa wameacha rehema. Utakumbuka taratibu zao ilikuwa ni jino kwa jino. Yesu anawaambia hapana, mnatakiwa muwe ni watu wenye rehema, watu wenye kuhurumiana, watu wenye kubebeana mizigo. Naam. Lakini pia hawa watu walikuwa wamekosa adili. Adili kwa maana ya uadilifu, ile hali ya mtu kuwa na nidhamu yake mwenyewe binafsi, uadilifu walikuwa wamepungua. Kwa Yesu anasema mnatakiwa myashike hayo yaliyo ya msingi, halafu baadaye ndipo mshughulike na hayo mambo mengine. Sasa darasa la mahitaji kwa kweli ni darasa ambalo limekuwa na wakati ambao huwa linasababisha changamoto nyingi katika maisha ya kawaida. Labda nieleze tu kitu kimoja hapa msikilizaji wangu ambacho ningependa uweze kuelewa ninapozungumza mahitaji. Haya mahitaji sina maana kwamba ni yale mahitaji tu ya kimwili ama mahitaji tu yale ambayo tunahitaji maisha yetu yaweze kwenda. Tunapozungumza mahitaji, kuna mahitaji katika maeneo makubwa matatu katika maisha ya wanadamu. Tunapokuwa tunapita kwenye maeneo hayo yote matatu, utagundua namna ambavyo hili darasa tunahitaji sana neema kubwa ya Mungu, na Mungu akupe neema uweze kusimama. Unaweza ukawa na mahitaji, mimi nimegawa katika maeneo makubwa matatu. Kuna mahitaji ya kimwili. Mungu anaweza nini? Unaweza ukapita kwenye darasa la mahitaji katika kipengele cha mambo ya mwili. Kwenye mambo ya mwili hapa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukakesha kuvijadili. Unaweza kukuta kwamba uko kwenye mahitaji ya kimwili. Inawezekana swala zima la kiuchumi. Uchumi umekuwa ni tatizo. Na kule kupungukiwa uchumi wako au mambo yako ya kiuchumi kutokwenda vizuri, unajikuta unatafuta njia mbadala ili uweze kuziba ile nafasi iliyo wazi inayodai kwenye masuala ya kiuchumi. Hayo tunasema ni mahitaji ya mambo ya kimwili. Lakini pia inawezekana age, umri wako unadai kuoa ama kuolewa, lakini huo muujiza ama hiyo nafasi haijatokea. Ni darasa la mahitaji. Na Mungu anapokuwa amekuruhusu upite kwenye ile darasa, haina maana kwamba Mungu anakuwa amekuchukia ama hakupendi. Lakini kumbuka tulipoanza kwenye mada yetu ile siku ya kwanza, tulisema hivi kwamba kwa nini Mungu aliamua kuwapitisha Israeli katika lile jangwa ama katika ile njia ndefu, wakati umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaani ulikuwa ni kilomita chache tu, 613, 615 hivi. Ilikuwa ni eneo fupi tu, wala sio refu. Biblia inasema Mungu aliamua kuwapitisha ile njia ndefu ili apate muda wa kuwafunza, apate muda wa kuwajaribu, apate muda wa kuona kilichomo ndani ya wale watu, kwenye mioyo yao kulikuwa na nini. Hii ilikuwa ndio sababu ya Mungu kuwapitisha kule. Na tulisema kwamba hivi kwamba na sisi tunajifunza vile vile kwamba wenzetu walitembea katika ulimwengu wa damu na nyama. Sisi safari hiyo hiyo kama ile waliotembea wana wa Israeli, tunatembea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ni vile vile changamoto ni zile zile, isipokuwa zimebadilika tu rangi, kwamba wale ilikuwa katika damu na nyama, lakini kwetu ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa katika maeneo hili tunasema kwamba kuna mahitaji ya kimwili, unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, lakini muujiza hujatokea. Muujiza, Hautokei mpenyo. Kama ni kijana wa kiume, kile ukijaribu kufikiria kwamba nikienda kwa wakwe watataka pesa, watataka mahari, watataka ng'ombe, watataka na vitu kadha wa kadha, wakati wewe kwako kupata habari ya shilingi 10,000 mfukoni ni muujiza. Hujasikia na hujui inafananaje kwa rangi, unafanikiwa tu kupata hela ya kula ya siku 2000 elfu ngapi. Lile ni hitaji. Unajikuta kwamba unakwama. Inawezekana ni binti, mtoto wa kike, naam, unakuta hakuna. Kwa mila na desturi na utamaduni wa kwetu, kwa kawaida anayetangaza nia huwa anakuwa ni kijana wa kiume. Haijazoeleka utamaduni wa binti kujitangazia nia, na tunaona kwamba ni vijana wa kiume. Unakuta kumekuwa kama giza, ni darasa la mahitaji. Hayo ni mambo ya kimwili, lakini pia kwenye darasa hili la mahitaji unaweza ukapita kwenye darasa la mahitaji kwa maana ya mambo ya kiroho. Naam, mambo ya kiroho, unapita kwenye ukame, unatamani kuwa katika namna fulani ya kiroho, unajikuta uko chini. Inawezekana unahitaji kuona kwamba unaomba, mchungaji anafundisha, mchungaji anakuhubiri kwa habari ya kwamba maisha maombi na vitu kadha wa kadha, unajikuta unafeli, wewe unashindwa, wenzako wanaweza, wewe unashindwa. Inawezekana ikawa ni kihuduma, ungetamani kuwa na huduma fulani pale kanisani, unakuta kwamba wenzako wote wana huduma, huyu ni mwimbaji, huyu sijui ni mwombaji, huyu sijui ni mtoaji, huyu sijui ni anatembelea waongofu wapya, huyu sijui ni mwalimu wa Sunday school, huyu ni mwalimu. Yani unakuta wako kwenye huduma, lakini wewe hakuna huduma yoyote inayochipuka ndani yako, uko tu hapo. Tunasema ni darasa la mahitaji ya mambo ya kiroho. Wenzako wanaweza kusoma Biblia, wanaweza kusoma neno, wana muda, lakini wewe unajikuta hata andiko moja lile, hata lile la Injili ya nani? Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unakuta hata hilo linakupiga chenga. Yaani akikuuliza mtu unajikuta unakwenda kulifungua ama kutafuta kwenye kitabu cha Ufunuo au kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo unajikuta una uhitaji wa mambo ya kiroho. Tunasema ni darasa la mahitaji. Lakini pia kwenye mahitaji inawezekana ni madara nini tunasema hitaji la madaraka ama cheo. Bila shaka msikilizaji wangu utanielewa hiki ninachotaka kukizungumza hapa, kwamba katika uumbaji wa Mungu ndani ya mwanadamu kuna nafasi Mungu aliweka. Alisema hivi kwamba na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, ili iweje? Ili aende akatawale. Kwa hiyo kuna silka ya kutawala, kuna silka ya utawala ndani. Na ndio maana nafasi ya cheo usipokuwa makini inaweza ikakuchinja na ikakumaliza kabisa. Kwa unakuta kwamba una uhitaji huo, na huwa unapelekea watu wengine kutafuta njia za mkato ili afike kwenye nafasi fulani ya madaraka ama ya cheo. Ni kwamba ana uhitaji, akipita njia za halali anakuta ni kama nafasi haitokei. Sasa tunasema ni darasa, shule ya mahitaji. Kwa hiyo tunapojifunza katika eneo hili kwenye ile shule ama darasa la mahitaji, ni kwamba tunahitaji tumjue Mungu anapotupitisha kwenye haya madarasa, wakati fulani anatujaribu. Kwenye eneo la darasa la ni mahitaji, kipengele cha tatu ambacho nimezungumza kwa habari ya cheo ama madaraka, utakumbuka msikilizaji wangu kwamba Mungu anapomwandaa mtu humwandaa kwa namna tofauti sana. Anaweza akaamua kumweka mtu fulani mbele yako ambaye wewe kwa akili yako unaona ni kama mtu asiyeweza. Lakini kumbe Mungu amemweka huyo makusudi apate kujua unyenyekevu wako ukoje, apate kujua kwamba wewe, je, unatambua kwamba ile mamlaka ni Mungu kaiweka? Je, ile nafasi ambayo nimempa yule ni Mungu ameweka? Ukijua hilo, maana yake ni kwamba utanyenyekea, utatii, kwa sababu ni kiongozi amewekwa na Mungu. Sasa usipojua madarasa haya, unajikuta unajikwaa, unamuona kama aliyeko mbele yako ni dhaifu, wewe ndio unayefaa. Matokeo yake unajikuta umefeli. Ndicho kilichotokea kwenye safari ya wana wa Israeli, kwenye uongozi wa Musa na wale wenzake nani, akina Kora. Bila shaka utakumbuka kile kisa cha Kora na wenzake wale 250. Musa akiwa kiongozi, wale watu wakamnungunikia, wanasema Kora ni nini bwana? Nani Musa ni nini bwana? Kama ni roho, wote tumejazwa roho. Kama ni si utakatifu, wote ni watakatifu. Kwa nini anajifanya kiongozi peke yake? Na sisi tunataka tuwe nani? Viongozi. Maana ni kwamba walipompima Musa kwenye mizani yao, walimuona ni kama hatoshi kwenye ile nafasi. Na wakasema tunataka sasa. Kwa wakaanzisha vuguvugu la mapinduzi ili waweze kumpindua nani?
Musa.
Musa, mtumishi wa Mungu Musa. Sasa Musa kwa hekima ya Roho Mtakatifu akasema, jamani, mimi kwenye nafasi hii sikujiweka, yuko aliyeniweka.
Weka.
Sasa kwa kuwa hapa tunavutana, tunashindana, na nyinyi mnaona kwamba mna nafasi ya kuwa viongozi, hakuna shida. Kesho twendeni mbele za Bwana, jiandaeni.
Twendeni mbele za Bwana. Atakayemchagua Mungu, atakayemkaribisha kwake, huyo ndiye atakayekuwa amechaguliwa na Mungu. Lile shauri likawa ni zuri, wakajiandaa tayari. Na Musa akakusanya mkutano wote kwamba jamani, hawa watu ndio hiki kilichotokea kwao, wanadai 1 2 3 4 5. Sasa kama Mungu atawaua hawa watu, atafanya jambo ambalo ni jipya, basi mjue kwamba Mungu ndiye ameniweka hapa, licha ya udhaifu ambao inawezekana mkawa mnauona kwangu, unyonge mnaoona kwangu, basi jueni Mungu aliniita vivyo hivyo katika unyonge huo huo. Na tunasoma katika historia ya Biblia utagundua kwamba Mungu alifanya kitu ambacho historia yake haijavunjwa mpaka leo, kwamba ardhi ilipasuka vipande viwili, Kora na kundi lake lote walishuka shimoni wakiwa hai, na waliposhuka huko shimoni Mungu alifuta nini, alifukia, alipafunika pale juu, wakafutwa kwa staili hiyo, kuonyesha kwamba hawakusimama kinyume na Musa, walisimama kinyume na Mungu. Sasa Kora angelifahamu darasa hili la mahitaji kwamba unaweza kuwa na uhitaji wa cheo. Unahitaji cheo, tafuta, pita kwenye njia ambazo zimenyoka. Kwa hiyo darasa hili la mahitaji mara nyingi huwa linakuwa na mitihani ya aina yake. Wengi huwa wanajikuta kwamba wanapita kwenye kipindi ambacho wanakosana ama wanaachana na Mungu kwa sababu tu wako kwenye kipindi cha uhitaji. Unapoona una mahitaji fulani katika maisha yako, ni wakati wako mzuri wa kutulia mbele za Bwana na kumngoja Mungu afanye ama atengeneze njia kwa wakati. Kinyume chake utajikuta unakwenda mbali sana na Mungu. Kwa nafikiri nimejaribu kueleza kwa kifupi kidogo namna ambavyo darasa la mahitaji lilivyo, ambavyo limekuwa na mambo ambayo yako ndani ya darasa hili. Inawezekana msikilizaji wangu ambaye tuko pamoja majira haya ukawa unapita kwenye darasa kama hili. Una mambo unayoyahitaji yatokee kwako, una vitu ambavyo unataka vitokee kwako, na shetani hutumia nafasi hiyo hiyo ya uhitaji wako kujaribu kupenyeza vitu vyake kwako. Naposema huwa anapenyeza, kwa maana ni kwamba anaweza sivilete kwako, lakini analeta njia mbadala. Una uhitaji wa kuoa, changamoto ulionayo, huna fedha za kwenda kutekeleza madai na taratibu na mila ambazo zimezoeleka. Shetani anachokifanya, kama unafanya kazi kwa ofisi, nini anachokifanya? Anakutengenezea mpenyo wa kuchukua fedha za ofisi kwa namna isiyo halali. Ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo anatumia ile nafasi, anatumia ule uhitaji wako ili kujaribu kukuondoa katika mikono ya Mungu. Ndicho shetani wanafanya. Kama ni binti unahitaji kuolewa, na wakati huo huo huoni mpenyo, huoni mtu anakusimamisha, shetani hutumia ule uhitaji wako, anaandaa watu ambao tunafahamu kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma kitabu cha nafikiri ni wa Korinto, ile anasema kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nafikiri ni wa Korinto au Warumi, sina hakika sana, maana kwenye kumbukumbu yangu hapa sikuweka. Naam, Biblia imetoa angalizo, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Amini.
Maana Biblia inatuonya kwamba hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Unataka kuoa, ni lazima uoe Mwebrania. Unataka kuolewa, lazima uolewe na Mwebrania. Sasa wakati ukiwa kwenye darasa la mahitaji, unahitaji kuolewa, unakuta Mwebrania hakuna hata mmoja aliyeguswa kukukaribia ama kusema chochote kwako. Shetani huwa anatumia nafasi ile kuleta Wayebusi, kuleta Wanefili, kuleta Wakanani, kuleta watu ambao hamko pamoja katika swala zima la imani ya Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ndio wanaojitokeza wengi kuja kwako. Kwa hiyo usipokuwa umepata elimu hii inayozungumza nawe hapa, unaweza ukadhani ni Mungu. Na hiki ndicho kimepelekea watu wengi wanasema, nimemwona Mungu amesema na mtu mmoja amekuja kwangu anataka kunioa, lakini mtu yule najua nitamuokoa. Nisikilize Mage,
Ndio.
wewe huwezi kumuokoa mwanadamu. Mwenye nafasi ya kumuokoa mwanadamu ni Yesu peke yake. Huwezi ukamshawishi mtu aokoke kwa maneno yako ama kwa nini, kwa vigezo vyako vya kibinadamu. Na akija kwa Yesu kwa staili ile, huyo hajaokoka baada ya siku mbili tatu, kwa sababu hakuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, hakuokolewa kwa Roho Mtakatifu. Ile nguvu ya kusimama katika Mungu haitakuwepo. Na Waswahili walishatunga zamani msemo mmoja, wanasema pema usijapo pema, ukipema hapawi pema tena. Wakiwa wanalenga kwamba kitu chochote kinakuwa na thamani, kinakuwa ni kizuri, kinakuwa bora kabla hujawa nacho. Lakini ukisha kukipata huwa unakizoea, kinakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa ile thamani yake inaondoka. Sasa akija mtu kwa Yesu ama akija mtu kwenye kanisa kwa sura na kwa mtazamo huu wa kwamba ulimshawishi kwamba njoo ili uje unioe, Akaja kwa lengo la kukuoa, akisha kukuwin, amekupata, umeshaingia ndani, thamani yako inapungua, anakuona ni mtu wa kawaida, na akisha kukuona ni mtu wa kawaida atahitaji kutafuta watu wengine. Mwisho wa siku unakuta ndoa inasumbua. Lakini kwa nini? Kilichomvuta huyu mtu, kilichomshawishi huyu binti aende kwa mtu yeyote au amshawishi mtu yule ambaye hajamwamini Yesu amuokokeshe, kuna lugha inatumika, amuokokeshe, ni kwamba ni lile darasa la mahitaji. Alipoona kwamba ana uhitaji huo na mpenyo hauonekani, mlango ni kama umefungwa, akaamua kutafuta njia mbadala. Na shetani alimwandalia watu watakao mrubuni kwamba tuna nia ya dhati na wewe, lakini mwisho wa siku akisha kumpata wanamtelekeza. Kwa hiyo tunasema darasa hili ni darasa ambalo kwa kweli linakamata watu wengi, lakini ashukuriwe Mungu, Roho Mtakatifu ndio maana ametupa ujumbe huu kwamba tuweze kujadili na wewe kwamba katika safari ya kiroho yako madarasa mbalimbali. Moja ya darasa ni darasa la mahitaji. Darasa la mahitaji ni ule wakati ambao tunakuwa tumepungukiwa mahitaji fulani muhimu katika maisha yetu. Mungu anaporuhusu tupite kwenye yale madarasa haimaanishi kwamba hakuwa na uwezo wa kutusaidia. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipokuwa wamepungukiwa chakula, haikuwa na maana kwamba Mungu alishindwa kuwaandalia chakula jangwani, lakini alikuwa na lengo la kujaribu kuona watakuwa na itikio gani katika ule upungufu uliokuwa umejitokeza. Alipokwisha kuwafanyisha mitihani wakafeli Israeli, Biblia inatuambia nini kilitokea? Mungu alikwenda kuwaletea nyama kwa hasira yake mwenyewe. Alileta ile nyama kwa hasira yake mwenyewe. Tena alileta nyama ambayo hata buchani haipatikani. Unajua kumlisha kila mtu kuku wa kwake, na unaposoma kitabu cha Hesabu utapata hesabu ya wana wa Israeli waliokuwa na safiri, waliokuwa wanaongozwa na Musa. Vitabu vinaonyesha walikuwa watu karibu milioni 2.5. Anamlisha kila mtu anakula kuku wa kwake. Sio jambo dogo, kwa sababu hata leo watu milioni 2.5 tumeona hata kwenye sherehe kuku mmoja anaandaliwa, anakatwa watu wanalishwa watu wanne. Kama ile sherehe ama ile harusi ni ya watu wenye afya kiuchumi, unakuta ule kuku watakula watu wanne, maana anakatwa kwa namna ya msalaba, na watu wanatoka wamefurahi kwamba tumekula kuku mapaja.
Ndio.
Sasa Mungu hakugawa kuku mmoja kwa watu wanne, alikuwa anampa kila mtu kuku wa kwake. Tena ukitaka ni nguvu yako ya kuokota. Mungu alichokifanya, alikusanya kwale huko kuonyesha uwezo wake alionao. Akakusanya kwale huko akawaleta kwenye kambi la wana wa Israeli. Kwa kila mtu akaenda kuokota kwa kadri ya uwezo wake. Wakala wakashiba, mpaka Biblia inasema mpaka ikaanza kutoka kwenye mianzi ya pua zao. Tukaangalie hatari ambazo zipo tunapokuwa tunapita kwenye ile darasa la mahitaji. Unajua, unapokuwa unazifahamu hatari au mambo ambayo yanajitokeza unapokuwa kwenye chumba cha mtihani wa darasa hili, inakusaidia kujaribu kukwepa ama kujiandaa kisaikolojia kwamba nikiona hili basi nijue ni matokeo ya darasa ambalo nimekuwa nikifanyia mtihani wake. Sasa tunasema hivi kwamba darasa la mahitaji kwa kweli unapokuwa unapita linazo hatari nyingi ambazo nadhani kwamba ni vizuri nikakufahamisha msikilizaji wangu, ili utakapokuwa unapita kwenye hilo darasa, ama inawezekana sasa hivi ndo uko kwenye hilo darasa, ujue, ili ujue namna kuweza kukwepa. Nilijaribu kueleza siku ya kwanza ama ya pili kwamba tunaamini kwamba ukimjua adui yako basi umeshinda nusu ya vita. Kitendo cha kufahamu unakwenda kupambana na nani, ile inakusaidia ama inakuongoza kwamba uko nusu ya ushindi wa vita umeshaupata. Tunasema hivi, darasa hili kwa kawaida ni darasa ambalo huwa linazalisha tabia au hali ya kutokumtii Mungu. Unapokuwa kwenye chumba cha mtihani wa darasa la mahitaji, una mahitaji fulani fulani, ndio wakati ambao watu wengi huzalisha hali ya kukosa utii kwa Mungu wao. Labda nijaribu kusoma, nisaidie kusoma tu Mage kwenye kitabu cha Kutoka ile sura 16 ulipokuwa unasoma pale, mstari miwili tu wa 19 na wa 20, tujaribu kuona hapo.
Ndio.
Kumbuka ni kipindi ambacho watu wengi huzalisha tabia ya kuto kumtii Mungu, kuto kwenda kwenye kanuni ama maelekezo ya kimungu. Anasemaje hapo?
Kutoka 16 mstari wa 19 na 20, maandiko yanasema hivi: Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu Na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Meisha hapo.
Umeshamaliza, asante sana.
Ndio.
Naomba tuende pamoja msikilizaji wangu. Kumbuka nimesema hatari ya darasa la mahitaji ni darasa ambalo huwa linazalisha hali ama tabia ya kuto kumtii Mungu. Hapa tunaona kwamba Musa wakati anawahimiza wana wa Israeli kwamba Mungu ameshatupa jibu kwamba tutakula chakula kutoka juu mbinguni, atatuletea mkate hapa kila siku. Lakini mkate ambao Mungu atauleta utakuwa na utaratibu. Utaratibu wake ni huu: kila mtu anatakiwa aokote chakula ama mkate utakaomtosha kwa siku yenyewe, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Na Musa hakuwaficha kitu, akawaambia wazi kwamba ukiokota chakula kikazidi, basi ujue kitaleta shida, kitakuwa ni tatizo.
Mm.
Lakini wana wa Israeli kwa sababu ya ule uhitaji waliokuwa nao, ile njaa ambayo walikuwa nayo wanapitia, hawakuwa tayari kutii yale maelekezo ya Mungu. Kwenye mstari ambayo amesoma hapa msomaji wetu, anasema kwamba lakini wao na waliambiwa kwamba kile chakula wanatakiwa wale usikule kiishe, usikisaze kwa ajili ya asubuhi, kwa sababu asubuhi Mungu alijua namna atakavyofanya.
Mm. Mm.
Lakini kitu cha ajabu, Israeli wakawa wanaokota chakula kingi, wakiwa na maana kwamba wale alafu kingine wajisazie waje wakitumie asubuhi. Inawezekana walitaka waweze kutumia kwa chai, kiwe ni kiporo, sijui ni iweje. Na
Pengine walidhani kwamba hawatapata kingine.
naam, ndio ndivyo inavyokuwa. Walihisi kwamba inawezekana ikawa ndio leo leo. Kwa hiyo wakawa wanaokota kwa hasira, wanaokota kingi, halafu wanakiandaa.
Eh. Mm.
Sasa kilichotokea ni nini? Tunaona kwamba kwa mujibu wa maelezo ambayo tumesomewa ni kwamba kile chakula chote kilichokuwa kimezidi ambacho walikisaza kwenye vyombo vyao kwa maana ya kukitumia kesho, walipoamka asubuhi kimeshaharibika, kimeoza.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kile kitendo bado kilikuwa ni tatizo, ni kikwazo kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipokuwa anawaambia waandae chakula kinachowatosha kwa siku, alijua kwamba kesho atawapa chakula kingine. Utakumbuka katika Torati imeandikwa, anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa kipande cha mkate. Kwa maana kwamba Israeli ni kama wakawa wamebadilisha mtaratibu kwamba maisha yao yako ndani ya kile chakula.
Mm.
Kumbe Mungu anasema mwanadamu hataishi kwa kipande cha mkate, ila kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu.
Mm.
Mungu akisema okota chakula kinachokutosha leo, anajua kesho nini atakachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo Israeli kwa sababu ya yale mahitaji wakajikuta wameangukia kwenye mtego wa kutokumtii Mungu katika yale maelekezo ambayo alikuwa ameyatoa. Nataka kusema kitu kwako msikilizaji wangu, hata wewe hali kadhalika. Inawezekana kabisa unapopita kwenye darasa hili la mahitaji, kwa sababu kitu cha ajabu sana msikilizaji wangu ni kwamba haya madarasa yote ambayo tunaendelea kuyajadili hapa yanafanya kazi yote kwa wakati mmoja ndani ya kanisa, yani kwa wakati mmoja yanafanya kazi yote. Nikiwa nina maana gani? Tumeshapitia lile darasa la kukata tamaa, lakini tumepitia pia darasa la mafanikio, na leo tunaangalia darasa la nini?
Ndio. Mm. La mahitaji.
La mahitaji.
Mm.
Hivi ninavyoendelea kuongea, amini usiamini, ndani ya kanisa unaweza ukakuta kwamba haya madarasa yote yanafanya kazi, na ndio maana tunatofautiana sana.
Mm.
Wakati mwingine pale kanisani analia uchumi ni mbaya, analia anasema sioni mpenyo.
Mm.
Nataka amini ujue kwamba hivi sasa hivi kuna mtu mwingine pale kanisani anasema light siku zote zingekuwa kama leo. Yaani ni kipindi ambacho kwake neema imefunuliwa. Akigeukia kushoto anakuta mambo yamekaa sawa. Akigeukia kulia mambo yanakwenda sawa. Akipiga hatua mbele anakuta baraka zimemtangulia. Akisema geuke nyuma anakuta baraka zinamfuata. Lakini ndani ya kanisa hilo hilo kuna mtu analia, haoni, kila anachokigusa ni lazima kishindwe. Unaona Mungu anavyofanya kazi kwa namna ya pekee sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta madarasa yote yanafanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini ndani ya kanisa hilo hilo unaweza ukashangaa kuna mtu amekata tamaa kabisa, yani hawezi kuinuka. Haoni sababu, haoni namna ya kuweza kuendelea mbele hata kwa hatua moja.
Mm.
Yani ameshakaa chini anasema ni afadhali dunia iniangukie mimi niishie, nipotee katika uso wa nchi. Haya madarasa yote yanafanya kazi kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Ndio hekima ya Mungu ya ajabu aliyoifanya ndani ya kanisa, kwamba hivi vitu vyote vina uwezo wa kutembea kwa wakati mmoja. Sasa darasa hili la mahitaji nimesema huwa linainua hali ya kuto kumtii Mungu. Watu wengi wanapokuwa kwenye darasa hili huwa wanaamua kupuuza sheria ya Mungu. Nilikuwa nimejaribu kudokeza pale mwanzo nikasema kwamba kwa mfano wewe ni binti, umefika wakati wa kuolewa, ama ni mwanamke mjane, unalo hitaji la kuolewa, unakuta kabisa kwamba hilo ni hitaji lako ambalo umekuwa nalo, lakini Hakuna mtu anayekukaribia, hakuna mtu anayetaka kutangaza nia kwako. Unakuta wakati huo unapokuwa kwenye uhitaji huo, neno la Mungu limesema wazi. Nimelikumbuka lile andiko liko kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 14.
Ndio.
Labda jaribu kusoma kidogo hapo, tusome andiko hilo tuone kitu ambacho kiko hapo. Biblia imeweka wazi, imetoa utaratibu, imetoa mfumo, unatakiwa uishi kwa namna gani. Sasa uko kwenye kipindi hicho cha uhitaji wa kuoa, wa kuolewa ama wa chochote kile unachokihitaji, unakuta hali ya kuto kumtii Mungu inaweza ikajitokeza.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
Maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mstari wa 15 maandiko yanasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Asante sana. Nilikuwa nataka nisikie maneno haya. Nataka kusemaje hapo? Unaona, uko kwenye darasa la mahitaji. Neno la Mungu limesema wazi, wewe umeokoka, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu unayetembea na Mungu. Uko kwenye darasa hilo la mahitaji sasa. Sasa neno limeweka wazi, wewe huruhusiwi kwa mujibu wa neno la Mungu, kama umeamini, kuolewa ama kuoa mtu asiyeamini. Sasa kwa sababu uko kwenye darasa la mahitaji, na unakumbuka nimeeleza kule mwanzoni kwamba shetani hutumia nafasi ile ya uhitaji wako ili aweze kupenyeza vitu vyake kwako. Amekuandalia watu ambao hawaamini, ndio wanaokukaribia, ndio wanaokuja kuleta hoja kwako, wewe umeokoka. Sasa watu wengi unakuta kwamba kwenye darasa la mahitaji huwa hawako tayari kutii neno la Mungu. Kwa anaamua kuterekeza sheria ya Mungu, kuterekeza kile ambacho Mungu anakitaka kwao, anaamua kutafuta njia nyingine ama njia mbadala ili aweze kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo tunasema hili darasa lina changamoto zake ambazo ndio kipindi ambacho watu huwa wanazalisha ama wanatengeneza roho ama tabia ya kutokumtii Mungu kwa sababu tu ya mahitaji. Una uhitaji na
Na pengine hapo kuna mwingine anakuwa labda alifunga akiomba kwa ajili ya hilo, na akaja huyo asiyeamini akadhani labda ni Mungu aliyemleta.
naam, ndio aliyemjibu, ndio ni sawa kabisa. Umesema vema kwamba mtu anatafsiri na anasema bila shaka huyu ni Mungu, mbona nimeomba. Kwa hiyo unajua kuomba, tunapoomba hatumlazimishi Mungu, na hakuna, labda niseme hivi, nitumie nafasi hii kwamba ufahamu hivi msikilizaji wangu kwamba hakuna unabii, hakuna ufunuo, hakuna ombi litakaloombwa likajibiwa likiwa kinyume na neno la Mungu. Hata kama ni unabii, kama linapingana na neno la Mungu, ujue huyo ni shetani. Hata kama ulikuwa umefunga siku 40 kama alivyofunga Yesu, majibu yanayokuja ni lazima yafanane na neno la Mungu.
Ndio. La Mungu.
Yaani huwezi ukasema nimefunga na kuomba alafu Mungu amenipa niende nikaolewe na mtu asiyeamini. Mungu hawezi kujipinga na neno lake.
Lake.
Neno lake ndio lura. Neno lake ndio kipimo cha kuonyesha usahihi, ukweli na namna Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nikutie moyo kwamba kama alivyosema tena, amesema jambo la msingi sana. Kuna watu wengine wanasema mbona nilikuwa nimefunga siku 40. Namaliza tu kufunga, nilikuwa nahitaji nipate mwenzi wa maisha yangu. Naona Mungu ananiletea huyo hapo. Hajaokoka. Alafu kwa kuwa ana shauku ya kuoa ama kuolewa, anasema Mungu anasema nitamtengeneza mimi. Nataka nikukatishe tamaa. Huna uwezo wa kumtengeneza ama kumbadilisha mwanadamu. Kiwanda cha kutengeneza tabia ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Wanadamu hatuna nafasi yetu ni ndogo sana, ni kumwelekeza kweli, aifahamu kweli, halafu amue kuja kwa Yesu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Biblia imeshasema hakuna uhusiano kati ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini. Biblia imeweka wazi. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye darasa la mahitaji, shetani huwa anatumia nafasi hiyo kujaribu kupenyeza vitu ambavyo si kweli. Na watu wengi huwa wanaamua kuiacha sheria ya Mungu, wanaamua kutafuta njia mbadala ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo tunasema darasa hili huwa linaibua, huwa linatengeneza hali ya kukosa utii mbele za Mungu. Utakumbuka, labda nikupe mfano hai ambao tunaukuta kwenye Biblia.
Ndio.
Unakuta kuna yule mtumishi wa Mungu nani aliyekuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Ndio.
Ni mtu ambaye Mungu wazazi wake walimweka, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu kuzaliwa kwake, tena tangu mimba yake alikuwa ameshakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kilichotokea, Samson amefundishwa na wazazi wake kwamba mwanetu, wewe ni mnadhiri wa Mungu, wembe hautapita kichwani mwako, lakini pia ujue sisi Wayahudi tuna tabia moja, huwa haturuhusiwi kuoa mtu wa mataifa. Samson umefika wakati anahitaji kuoa. Amekwenda kutembea tembea huko, akampenda mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa kipagani. Akarudi nyumbani kwa wazazi wake, unaposoma katika kile kitabu, kutoa taarifa kwamba jamani, nimempata mwenzi wa maisha yangu. Na inaonekana kule alikokuweko walishafanya mipango wakamaliza, wakakubaliana. Anakwenda kutoa taarifa kwa wazazi, nimempata mwenzi wa maisha yangu. Wazazi wake wanasema, mwanetu, utaratibu wetu sisi hatuoi watu ambao si wa imani moja na sisi, si miongoni mwa wanafunzi ama si miongoni mwa familia ya Mungu. Samson kwa kuwa ni muhitaji akajikuta anaamua tena. Bila shaka walimfundisha na kumfunulia maandiko mbalimbali yalikuwa na ambayo yanaonyesha utamaduni wao, mila zao, kwamba wao hawaruhusiwi kuoa ama kuolewa na watu wasioamini. Lakini Samson akaamua kupuuza yale maelekezo, akapuuza kabisa, hakukubaliana kabisa, akagoma. Kwa lugha nyepesi, aligoma sheria ya Mungu, lakini aliamua pia kuwasaliti hata wazazi wake, hakuwa tayari kuwasikiliza. Kwa nini? Alikuwa kwenye kipindi cha uhitaji, anahitaji kuoa, lakini sasa muujiza umedondokea upande wa pili, ndiko ambako yeye ameona. Sasa akaamua kuipiga teke sheria ya Mungu, na matokeo yake, msikilizaji wangu, bila shaka unakumbuka nini kilitokea katika maisha ya Samson. Samson mtu mwenye nguvu, Samson mtu mwenye uwezo, Samson mtu ambaye alikuwa na sifa, amesifika na ametukuka, alijikuta mwisho wa siku anamaliza maisha yake katika namna ambayo ilikuwa ni ya aibu sana, ni aibu sana. Na ndio maana tunapopita kwenye darasa hili ni muhimu sana, ni muhimu sana uhakikishe kwamba unatembea ukiwa na Mungu, unatembea ukiwa umekaa katika mkondo ama utaratibu wa kibibilia. Mtumishi wa Mungu Paulo, yeye alipata neema kubwa kabisa kutoka kwa Bwana ambayo ilipelekea akaandika maneno ambayo yalikuwa ni ajabu sana. Na sisi kama watumishi wa Mungu, kama waamini, kama wanafunzi wa Yesu, tukifanikiwa kufika kwenye daraja, kwenye level ile ambayo Paulo alikuwa ameiweka, tukafika kwenye hali ile, tutakuwa tumefanikiwa sana kushinda, kwa sababu mahitaji hatutakwepa, yapo. Najua msikilizaji wangu, inawezekana hata wewe sasa ninavyoendelea kuongea, yako mambo unataka yatokee, yako mambo ambayo unayahitaji kwako, na umefika mahali unawaza na mawazo yanakuja mabaya kwamba naona Mungu ni kama ameniacha, ni kama Mungu hanisikilizi. Unaanza kufikiria kutafuta njia mbadala ili uweze kutoka kwenye kile ambacho unakipitia. Nikutie moyo, haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia, Mungu ameshindwa kukubeba, Mungu ameshindwa kukutoa mahali pale ulipo. Kumbuka kusudi la Mungu kukupitisha kwenye njia ile ndefu ni ili apate kukujaribu, ili apate kuona, ili apate kujua hali yako ya moyo. Paulo alilifahamu hilo. Sisi sote tunafahamu huduma ambayo Paulo alikuwa anaifanya. Paulo ni mwinjilisti, ni mtume, Paulo ni mwalimu, Paulo ni mhubiri wa injili mkubwa tena ambaye ameona mafunuo mengi na ameonyeshwa sana na Mungu vitu vingi. Lakini pia na yeye alipita kwenye darasa hili. Naye pia alipita kwenye, hakukwepa hili darasa, naye pia lilipitia darasa la mahitaji. Labda dada Mage unisaidie kusoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi, tuyaone maisha ya mtumishi wa Mungu Paulo.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukasema msikilizaji wangu kwamba haya ni mambo yanayokupata wewe. Hapana, ni mambo ambayo pia hata watangulizi wetu waliyapitia. Hili darasa na wao waliyapitia pia. Hata ile madarasa mengine ambayo tumejaribu kuyapitia kule nyuma, tungekuwa na muda wa kutosha tungejaribu kukuonyesha watu mbalimbali ambao wamepitia, na karibu wote wanapita kwenye madarasa. Wafilipi 4:12 kuna maneno fulani Paulo aliwahi kuyaandika, naomba tujaribu kusoma hapo.
Wafilipi 4:12, maandiko yanasema, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
4:12. Naam.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. 12 imeishia hapo.
Aha, asante. Nilikuwa nataka tu mstari huo mmoja.
Ndio.
Msikilizaji wangu, mwandishi wa kitabu hiki ni mtumishi wa Mungu Paulo, na alikuwa anakiandika kitabu hiki, anawaandikia wapendwa ama watu waliokuwa wameokoka ama watu wanaoamini kuhusu wokovu waliokuwa kwenye mji ule wa Filipi. Sasa kitu anachokiandika Paulo hapo ni cha ajabu sana. Unagundua kwamba Paulo kipindi hicho ameshapitia madarasa ya aina gani. Hapa anasema hivi, najua kudhiriwa, au kudhiriwa maana yake kupungukiwa. Ninajua kupungukiwa, lakini pia Ninajua kufanikiwa. Kumbuka tumeshapita huko nyuma darasa la mafanikio.
Ndio.
Anasema hayo madarasa nafahamu kupungukiwa, yani kuwa muhitaji, kutokuwa na kitu, kutaka vitu ambavyo wakati fulani nimevikosa, sinavyo. Lakini pia ninajua kufanikiwa. Maana kuna wakati anasema laiti siku zote zingelikuwa kama leo. Amini usiamini Mage, ni kwamba mtu hata angelikuwa ni maskini kiasi gani, lakini katika safari ya maisha yake kuna siku huo mtu huwa anasema laiti siku zote zingelikuwa kama leo.
Ndio.
Yaani kuna siku Mungu anamtengenezea muujiza fulani, anatamani kwamba labda kale kamuujiza ama ile hali alionayo kwa siku ile, laiti siku zote ingekuwa hivyo. Iwe ni kwa kuokota ama kwa kupewa, Mungu ni mkubwa, anajua kufariji mioyo ya watu.
Ndio.
Sasa Paulo anasema nimejifunza hali zote, najua kufanikiwa, najua kuwa na vitu, najua kumiliki vitu vingi, lakini pia nimejifunza kupungukiwa. Na mwisho wa siku anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunapata somo kwamba hata Paulo alipita kwenye darasa la mahitaji, alipungukiwa. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Wafilipi utagundua kwamba Mungu aliwatumia watu wa Filipi, walimpelekea misaada Paulo. Hii ni barua aliyokuwa anaandika, ni barua ya shukurani kwa Wafilipi kwa kile walichokuwa wamekifanya.
Ndio.
Anasema hata nilipokuwa huko wapi mlinitumia msaada wenu. Sifurahii kile kipawa ambacho mlikuwa mmeniletea, ila nafurahia matokeo ya kile mlichokuwa mmekifanya. Kwamba mlipokuwa mmefanya kitu kwa ajili yangu mimi, Mungu alichokifanya alizidisha mazao huko kwenu. Maanake watu walikuwa wanaokolewa wakazidishwa sana kwenye lile kanisa la Filipi. Ile kanisa likakuwa na kuongezeka sana. Lakini ni kwamba Filipi walipeleka msaada kwa Paulo uliokwenda kukutana na hitaji, kwa sababu Paulo alikuwa kwenye kipindi cha mahitaji, kipindi cha kupungukiwa vitu kadha wa kadha. Nataka nikutie moyo tu msikilizaji wangu kwamba unapokuwa unapita kwenye kupungukiwa, haina maana kwamba Mungu anakuwa amekutelekeza. Paulo mtihani wake kwenye darasa la kupungukiwa, tunaona hiki, yani haya ambayo tunayasoma maneno haya, haya ndio majibu ya Paulo, ama ndio msimamo wa Paulo, kwamba ninajua kupungukiwa na ninajua kufanikiwa katika mambo yote, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ni kwamba Paulo hana mpango, hana wazo, hafikirii na wala hatafikiria kesho kumwacha Yesu ama kuacha msimamo wake kwa Mungu kwa sababu eti amepungukiwa na vitu fulani katika maisha yake. Na anaungana na yule mwandishi wa kitabu cha Warumi, anauliza swali, anasema ni kitu gani kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo, upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Anasema je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni umaskini? Je, ni upanga? Je, ni uzima? Je, ni mauti? Anasema hakika nimehakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Maana ni kwamba apite kwenye darasa la aina yoyote, mpango wa kufikiria kurudi nyuma haupo. Wazo la kufikiria kutoroka imani halipo. Yeye atakufa ama atafia miguuni pa Yesu. Kama ni njaa, basi muue akiwa kwenye miguu ya Yesu. Kama ni utajiri, basi atajirike akiwa miguuni pa Yesu. Maana kwamba hakuna kozi itakayoweza kumshawishi akaondoka hapo. Sasa tunajifunza hapa kwamba msikilizaji wangu, kwamba maana yake nini ninapojaribu kuleta haya ni kwamba inawezekana kabisa unapokuwa unapita kwenye darasa la mahitaji unapata mawazo ambayo si rafiki na Mungu, yanakuonyesha kwamba wewe ni kama umetengwa, ni kama umeachwa, ni kama Mungu amekutelekeza, tafuta njia mbadala. Hapana, kumbuka kwamba Mungu huwainua watu kwa wakati. Ni darasa ambalo tunapopita kwenye darasa hili huwa linazalisha tabia ya manunguniko, watu kunungunika, kunungunikia watu wengine au kumnungunikia Mungu na kuwaona watu wengine kama wamekuwa sababu ya wewe kupita kukua katika hali zile ambazo umekuwa nazo. Nataka nikutie moyo msikilizaji wangu kwamba unapokuwa unapita kwenye darasa la mahitaji, naomba jitazame wewe kama wewe. Wana wa Israeli katika maandiko yale ambayo tulianza kuyasoma, Biblia inasema wakamnungunikia Musa na Haruni na Mungu. Ni kwa nini wanamnungunikia? Wananungunika kwa sababu wamepungukiwa mahitaji, wamepungukiwa vitu muhimu katika maisha yao. Kwa hiyo hata leo tunapokuwa tuko kwenye kipindi cha darasa la mahitaji, watu huwa wana tabia ya kumnungunikia Mungu, na kama si Mungu basi kuwanungunikia watu wengine, kuona kwamba wale watu wengine waliofanikiwa basi wamekuwa sababu ya wao kutokufanikiwa. Kwa hiyo hili darasa huwa linazalisha kitu kama kile. Sasa kwa nini tunajifunza? Kwa nini tunapitia kwa wakati huu? Tunalipitia darasa hili li kwamba utakapokuwa unapita, msikilizaji wangu, usije ukathubutu kumnungunikia Mungu.
Kwa nini usinung'unike kwa Mungu? Kwa sababu tumekwisha kuona Mungu anaruhusu hilo jambo kwako ili apate kujua hali yako. Unaporuhusu manunguniko ni kwamba unaonyesha kabisa kwamba huna imani katika Mungu, umekosa tumaini katika yeye, unamlaumu Mungu kwamba amekosea, wakati tunajua kabisa kwamba sifa mojawapo ya Mungu ni kuto kukosea. Isaya aliandika maneno fulani mahali fulani, anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Manake Mungu amekuchora wewe, amekuweka wewe katika vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kikapita kwako kwa bahati mbaya. Ukikiona kitu kinakuja kwako, basi ujue kwamba kimeruhusiwa. Na tunapata ushahidi pia katika kile kitabu cha Ayubu. Ayubu alipokuwa anapitia kwenye zile changamoto, unakumbuka mwanzo wa tatizo lake ulikuwaje? Kwamba mwanzo wa tatizo lake ni kwamba shetani alijipitisha karibu na nani? Na Mungu. Na Mungu anamuuliza swali, umetoka wapi shetani? Shetani anasema, Bwana, nimetoka kuzungazunguka huko duniani. Mungu anamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna mtu miongoni mwa watu wote mwenye moyo wa unyenyekevu, moyo wa utiifu, moyo wa uadilifu kama wa kwake. Shetani anajenga hoja, anasema ni sawa anafanya hivyo, lakini kwa nini anafanya vile? Ni kwa sababu wewe Mungu umempa rushwa. Na rushwa uliompa ni ipi? Umembariki, lakini sio tu umembariki, umetengeneza wigo, umetengeneza fensi ya kuhakikisha kwamba Ayubu yuko salama, unamlinda. Sasa ukitaka kujua kwamba Ayubu si chochote si lolote, ruhusu, ondoa wigo wako, mguse yeye mwenyewe, uone kama ataendelea kusema Mungu Mungu. Kwa naona kimsingi Mungu anamwambia shetani, anasema Ayubu yuko mbele yako, ila usiguse roho yake tu. Maana yake ni kwamba shetani aliruhusiwa kwenda kufanya kumfanyisha mtihani nani? Ayubu. Maana yake nataka kukupenyezea wazo kwamba ujue kile unachokipitia sio kwamba kimekuja kwa bahati mbaya. Inawezekana kabisa mshtaki wako shetani amepeleka hoja mbele za Mungu, na Mungu ameruhusu kwamba kama ndicho unachosema basi nenda kafanye tuone. Kwa nataka kusemaje msikilizaji wangu kwamba Mungu huwa anaruhusu nini? Huwa tunapita kwenye madarasa ili kwa madarasa haya wakati fulani unapoamua kunungunikia watu wengine ndio kufeli kwako. Unapoamua kuwanyoshea vidole watu wengine katika yale mapungufu ambayo unayapitia, ambayo umekuwa nayo, inawezekana ni kweli kwa namna ya kibinadamu ukaona. Nimekutana na watu ambao hakubahatika kwenda shule. Na sababu ya kutokwenda shule, baba yake hakuwa na mwamko wa elimu, kwa hiyo hakumpeleka shule. Sasa leo maisha yanapokuwa yanaleta shida, hatafuti majibu, ila anachokifanya ni kunyosha kidole kwa nani? Kwa wazazi wake. Kumbe inawezekana Mungu aliruhusu hilo ili kwamba ajitukuze kupitia wewe, kwamba una uwezo wa kufanikiwa hata bila kwenda wapi? Shule.
Shule.
Ili kwamba uone kabisa Mungu aonyeshe hekima yake. Na huu ushahidi tunao, mpendwa msikilizaji wangu. Wako watu ambao hawakubahatika kwenda shule, lakini wamefanikiwa sana na wamefaulu sana kimaisha. Kwa nini? Hawakuthubutu kunyosha vidole kwa watu wengine. Walipoona tatizo limekuja, wakasema Mungu atatengeneza njia namna ya kunifanya niishi, kwa sababu jambo kubwa linalotafutwa ni kwamba niweze kusurvive, niweze kuwa na uwezo wa kuendesha maisha. Kwa hiyo Mungu anaweza kama ameruhusu kwa sababu ambazo anazijua yeye. Nani ajuae? Ungeenda katika shule kwa wakati ule, ndio ile shule ambayo tulisikia habari zake, majengo yaliwahi kufunika wanafunzi, ingekuwaje? Ndio ile shule ambayo tuliwahi kusikia kwamba mabweni yalilipuka yakaleta hasara kubwa. Nani ajuae uwepo wako ungekuwa ni mmoja kati ya wale ambao tungesikia habari zao kwamba aliteketea kwa moto. Kwa hiyo inawezekana Mungu alizuia ili kwamba uwe kama ulivyo. Sasa ukijua kwamba lilikuwa ni darasa ambalo umelipita, Mungu hakuamua kuruhusu ufanye vile, aliwazuia wale, aidha hakuwapa fedha ili wewe usiende kule, aliwakwamisha ili usiende kule, akiwa na maana ya kwake ajitwalie utukufu kupitia wewe, watu wengine wajifunze kupitia wewe. Je, na wewe sasa umeshakuwa mtu mzima, je, una itikio gani katika kile ambacho kilitokea? Unapoanza kuwanung'unikia watu, ndo kufeli kwako mtihani, ndo kushindwa kwako mtihani. Lakini unapobaki kama alivyokuwa amesimama mtumishi wa Mungu Ayubu, changamoto zimeinuka, mahitaji yanayo, hana chakula, watoto hawapo tena, anasimama na kusema jina la Bwana libarikiwe. Maana ni kwamba hakuwahi kumnung'unikia mtu. Hata walioiba mifugo yake hatusomi kabisa kwamba aliwahi kuwanyoshea kidole cha kuwalaumu. Sina maana kwamba nikutie moyo kwamba ukaibe mifugo ya watu ili wasikulaumu. Lakini nataka kuonyesha tu uone hali ya moyo wa Ayubu, namna alivyofanya mitihani yake vizuri. Wameiba mifugo yake wale watu waliokuwa wanapita wanyang'anyi, lakini Ayubu anasema jina la Bwana libarikiwe, nilikuja mtupu, nitaondoka mtupu, jina la Yesu, jina la Mungu wetu nalibarikiwe.
Barikiwa.
Kwa hiyo hili darasa, msikilizaji wangu, usije ukaruhusu unapopita. Inawezekana wakati huu unapita katika darasa la mahitaji. Sijajua unahitaji kitu gani. Una mahitaji ya kiroho, Una mahitaji ya kimwili, una mahitaji ya kicheo kwa maana ya madaraka. Naomba Mungu akupe neema, fanya mitihani yako vizuri, ufaulu vizuri. Na tukiendelea kuangalia hili darasa utagundua kwamba wale waliofanikiwa kufanya mitihani yake vizuri kwenye darasa la mahitaji, Mungu aliwainua sana. Tunayo mifano ya watu wengi waliofanya mitihani yao vizuri kwenye darasa la mahitaji, mwisho wa siku Mungu aliwainua kwa namna ambayo ilikuwa si ya kawaida. Utakumbuka kwa mfano nani yule mwanamke nani, Hana. Hana aliwahi kupita kwenye mitihani ya darasa la mahitaji.
Ndio.
Ni kile kipindi ambacho alikuwa hapati mtoto. Ni kweli amebahatika kuolewa, yuko kwenye ndoa, lakini neema ya kupata mtoto ikawa haipo. Alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kupata mtoto, haikuwezekana. Na mume wake naye pia alipoona kwamba uzalendo umemshinda, siku zinakwenda, miaka inakatika, mtoto hatokei, akajihami kwamba nisije nikafa sina mtoto, akaamua kuoa mke mdogo kule, akapata kweli uzao. Lakini tunaona kabisa kwamba Hana ule uhitaji aliokuwa nao ukamvuta kusogea karibu na nani? Na Mungu. Tunaambiwa Hana alikwenda nyumbani mwa Mungu kuomba, akamtafuta Mungu kwa nguvu zake zote, na Mungu akasikia kilio chake, akaleta mtoto, mtoto ambaye ni wa kipekee. Mtoto yule ni wa kipekee kwa maana kwamba, sina maana kwamba Hana aliishia kumzaa Samueli, alizaa na watoto wengine, lakini alipata mtoto ambaye ni maarufu, ni mtu ambaye jina lake mpaka sasa linaishi, licha ya kwamba wazazi na watu kadha wa kadha walisema hiki na wakasema kile, lakini alipata mtoto wa kipekee anaitwa ni Samueli, mtoto ambaye ni maarufu.
Ndio.
Watoto wa mke mwenza hatujui majina yao, hatujui ni akina nani waliendelea wale watoto, hatujui, hatuna habari zao, yani thamani yao, ubora wao uliisha. Lakini mtoto aliyekuwa amepatikana kutokana na kufanya kwake mitihani vizuri, huyu mwanamke Hana, ya kusimama na Mungu, ilipelekea kupatikana mtoto wa aina yake ambaye ni maarufu sana na amekuwa sababu ya baraka kwa ulimwengu mkubwa. Huyu si mwingine ni mtoto Samueli. Kwa hiyo unapofanya mitihani yako vizuri kwenye darasa la mahitaji, Mungu huwa anainua. Unasomaje habari za Ibrahimu alipofanikiwa pia na yeye, licha ya changamoto mbili tatu ambazo zilimpitia kama wanadamu, lakini mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba alipofanikiwa kufanya mtihani wake vizuri, anakuja kupata mtoto, mtoto ambaye ni wa aina yake, Isaka, ambaye leo ndiye tunazungumza habari zake, ni baba wa mataifa mengi. Ibrahim amepata mtoto wa aina yake Isaka, mtoto wa pekee, lakini ni matokeo ya kufanya mtihani wa nini? Mtihani wake vizuri kwenye darasa la mahitaji, akabaki amedumu akimwangalia Mungu amtokee. Mungu akaja kumtokea kwa namna ya pekee sana. Lakini pia tunazo shuhuda za watu ambao tunaishi nao katika siku zetu za leo, wamepita katika mazingira magumu sana ya kimaisha, lakini walidumu na Mungu. Na ushuhuda wa mchungaji wangu mmoja kule kijijini kwetu, alianza katika mazingira ambayo huwezi ukaeleza, huwezi ukashawishika kumfuata, huwezi kukataliwa na kijiji kizima, kuto kukubalika kabisa, lakini kule kudumu na Mungu, leo hii ni mtu wa ajabu sana, ni mtu ambaye Mungu amempeleka mbali sana. Wako na wengine wengi ambao, msikilizaji wangu, inawezekana hata huko mtaani kwenu unawafahamu, historia yao unaijua, ametoka pale amekwenda pale, lakini amedumu na Mungu. Mahitaji yale yote alifanikiwa kufanya mitihani yake vizuri na Mungu amewapeleka mbali. Nina binti yetu mmoja namkumbuka, yule ni mtu mzima sasa, sio binti tena, ni mtu mzima.
Ndio.
Lakini yule binti alichelewa kidogo kupata mwenzi wa maisha yake, na watu wengi wakawa wamemuinukia kinyume, nyumbani wanamshambulia kwamba wewe inakuwaje. Lakini pia kule alikokuwa anafanya ibada nako wakainuka watu. Unajua kuna watu wana maneno ni ya lejaleja sana, lakini ana mishale. Wakampa na cheo, wanasema mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa mabinti, wakawa wanamtania vile. Yule binti pamoja na uhitaji aliokuwa nao alisimama na Mungu. Mwisho wa siku Mungu alikuja kumwinua mbali. Hivi ninavyozungumza alishaondoka kutoka kule mikoani, yuko kule jijini, na maisha yake sio yale unayoyafahamu, lakini ameolewa akiwa na umri mkubwa, alidumu na Mungu akashinda ule mtihani wake. Kumbe kule kuchelewa kwake haikuwa na maana kwamba Mungu alikuwa amekosa mtu wa kumpa. Alitaka amfanyishe tu mitihani, binti anafanyaje? Na ni kweli Mungu ni wa ajabu, amefanya mitihani yake vizuri, leo ana maisha yake yaliyostawi na yaliyo bora kabisa, akiwa na mwenzi wa maisha yake, licha kwamba aliolewa akiwa na siku kwa namna ya kibinadamu tunasema zimesogea, lakini Mungu hakuwa na maana kwamba alimkomesha, alimfanyisha mtihani. Kufanya kwake mitihani yake vizuri, leo kutoka kwenye maisha ya koroboi, leo ana maisha yaliyokwenda mbali kabisa. Kutoka kwenye maisha ya kutembea barabarani, leo wako na maisha yaliyo bora, yeye na mume wake, maisha yenye viwango vizuri. Naposema maisha mazuri, maana yake msikilizaji wangu elewa, ni maisha mazuri, maisha ambayo ana uhakika wa chai, ana uhakika wa chakula, ana uhakika wa malazi, ana uhakika wa kwenda popote anapofikiria kwenda bila bugudha yoyote. Lakini ni matokeo ya kufanya mitihani yake vizuri. Na kitu cha ajabu sasa, Mage, wale unapofanya mitihani yako vizuri na Mungu akaamua kukuinua, wale wale waliokushambulia huwa wanageuka baadaye na kusema huyu bila shaka na Mungu.
Ndio.
Mungu wake ni Mungu wa kipekee. Sasa huwezi ukafika hapo, ni lazima ufanye mitihani yako vizuri, usimame na Mungu katika mahitaji yale. Unasimamaje na Mungu? Itikio lako likoje? Usizalishe manunguniko ndani ya moyo wako, usizalishe kuwanyoshea vidole watu wengine katika maisha yako. Mungu atakupelekea, utakwenda mbali zaidi. Lakini pia tunaona kabisa kwenye darasa hili la mahitaji, tunasema kwamba ni darasa ambalo huwa linapelekea watu wengi kukosa uaminifu tunapokuwa kwenye darasa la mahitaji. Hizi ni hatari zaidi darasa. Kwamba unapokuwa unapita kwenye darasa la mahitaji, kuna wakati ambao unakuta unazalisha tabia ya kukosa uaminifu. Nimejaribu kueleza kule mwanzoni kidogo nilipokuwa naanza kwamba darasa hili shetani huwa analitumia kama mlango, kama mtaji wa kupeleka mashambulizi kwa watu na kuwakamata na kuwarudisha nyuma unapopita kwenye darasa la mahitaji. Moja ya hatari yake ni kwamba watu wengi wanapokuwa kwenye kipindi hiki ama kwenye hili darasa huwa wanakosa uaminifu. Umechelewa kupata mtoto, watu wengine wanaamua kutafuta njia mkato aweze kupata mtoto. Anahisi mume wake ama mke wake hayuko sawa, kwa hiyo anaamua kutafuta njia mbadala ili apate mtoto, aondoe aibu ya kusema mimi sina mtoto. Kumbe sio kwamba Mungu alishindwa kukupa mtoto kwa wakati uliohitaji, isipokuwa ulikuwa kwenye chumba cha mtihani. Utasimamaje? Je, utabaki Yesu ni Bwana? Je, utabaki Mungu ni kiongozi wa maisha yako katika huo uhitaji wa kuhitaji mtoto, au unakwenda kutafuta njia mbadala? Inawezekana unaumwa, umekuwa ni mgonjwa, umekwenda hospitali ya rufaa, hospitali kubwa, zile hospitali wamekupa dawa ni kweli, lakini dawa hazijaleta matokeo. Wamekuhamisha hospitali hii, wamekupeleka hospitali nyingine, naam, na huko nako pia hujapata matokeo. Je, utabaki ukiendelea kusema Mungu yupo? Utabaki kusema Yesu ni Bwana? Maana una uhitaji wa kupona na umefanya jitihada za kibinadamu zimeshindikana. Je, utabaki na Mungu? Wengi huwa wanaamua kutafuta njia mbadala. Wanatokea waganga wanasema huku kuna hiki, huku kuna hiki, na ukifanyiwa hivi na hivi mambo yako yanafanyaje? Yanakuwa salama. Wengi huwa wanakosa uaminifu, wanakwenda nyakati za usiku kwenda kutafuta nini? Msaada huko kwa wale wanaoitwa waganga, lakini kiukweli ni washirikina. Anakwenda kutafuta msaada kule. Sasa kwa nini amekosa uaminifu? Ni kwa sababu tu yuko kwenye darasa la uhitaji. Anahitaji kupona, anahitaji kuwa na afya, lakini afya haipo, haijaja. Kwa hiyo anaamua kukosa uaminifu kwa Mungu, kutafuta msaada mahali pengine. Naam, inawezekana ni kwenye mafungu yetu ya 10 ama zaka zetu. Ni kweli umepata fedha chini ya kiwango, unapata fedha ambazo hazikidhi mahitaji yako. Yaani mahitaji siku zote yanakuwa ni mengi kuliko kipato. Wengi wanapokuwa kwenye mahitaji ya namna ile huwa wanakuwa si waaminifu, hawawezi kutoa zaka kwenye vituo vyao, kisa tu pesa yake haikidhi mahitaji. Lakini amini usiamini, msikilizaji wangu, nikwambie hivi kwamba mwalimu mmoja aliwahi kufundisha akasema, tumbo la fedha ni pana, hakuna mtu aliyewahi kulijaza. Sijajua ni nani tajiri duniani ambaye ndio matajiri wanaosifika. Sijajua wakina nani huko Marekani, tunasikia watu wenye pesa nyingi, sijajua. Lakini mwalimu akatufundisha akasema, hata ungetoka leo ukaenda kwa wanaoaminika kwamba ni watu ni mamilionea, unaweza ukaenda kumwambia bwana, nina shida ya fedha fulani, usishangae kwambia matatizo alionayo, kwamba nina program kwenda kuanzisha mradi sijui China, nina mpango wa kwenda kuanzisha mradi sijui wapi, mradi wa dola bilioni sijui ngapi. Kwa hiyo fedha ya kukupa wewe mimi sina.
Hapana.
Yani akiwa na maana kwamba mwalimu yule alikuwa na maana kwamba tumbo la fedha huwa halishibi. Maana yake ni kwamba siku zote unapokuwa umefika hapa unataka uwe pale, unapokuwa pale unataka uwe pale. Sasa nikiwa na maana kwamba unapokuwa kwenye darasa la mahitaji, watu wengi huwa hawawi waaminifu kutoa zaka, kwa sababu fedha anazozitaka anazozipata hazikidhi mahitaji aliyo nayo. Kwa hiyo anachoamua ni kwamba nisitoe zaka ili nisaidie angalau kusukuma huku, lakini ukweli wa mambo kumbe ndio unajimaliza na kujizika mwenyewe, kwa sababu chanzo cha mafanikio kwa kawaida ni Mungu.
Mungu asipotia mkono wake katika kile unachokifanya, hakuna mahali unaweza ukafika. Na ndio maana tunasema mitihani ya darasa hili la mahitaji huwa inawafelisha wengi. Wengine wanajikuta ni wezi wa zaka, wengine wanajikuta kupitia darasa la mahitaji anakuwa ni wezi wa nini? Wa malimbuko. Kupitia darasa la mahitaji watu wengine wanajikuta kwamba hawako tayari kuchangia michango yoyote pale kanisani kwa lengo la kujenga ufalme wa Mungu. Kwa nini hachangii? Kwa sababu tu anasema fedha yangu ama pato langu liko chini ya kiwango, nitaanza kutoa michango nitakapokuwa na pato ambalo linakidhi mahitaji yangu yote. Nikisha kidhi mahitaji yangu yote nabakiwa na akiba ya kutosha, ndipo nitaanza kutoa. Kumbe ndio kufeli kwako huko. Mungu ameruhusu upate kidogo, aone uaminifu wako. Je, katika hicho kidogo unachokipata unakuwa mwaminifu kwa Mungu? Mwalimu mmoja akasema ni afadhali kuwa na 90% ya pato lako yenye baraka ya Mungu kuliko kuwa na 100% ya pato lako yenye laana za Mungu. Unaposoma kitabu cha Malaki anaeleza kitu kama hicho. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, mnapata mapato na mnayatia katika mifuko iliyotoboka. Sasa utagundua kwamba msikilizaji wangu kwamba wale watu wa siku za Malaki sio kwamba walikuwa hawapati mapato. Walikuwa wanafanya kazi na mapato wanayapata. Lakini shida iliyokuwa inakuja kwa sababu yale mapato yao yalikuwa yamelaaniwa, walipokuwa wanaingiza kwenye mifuko yao, mifuko ikawa imetoboka. Lengo lake ni nini? Maana yake ni nini? Hakuwa na maana kwamba mifuko yetu ya suruali itakuwa imetoboka, ama wamama huwa mnaweka pesa wapi? Ni kwenye mifuko ama ni kwenye pochi?
Kwenye pochi.
Ni kwenye pochi.
Mm.
Haina maana kwamba zile pochi zitakuwa zimetoboka, lakini ni kwamba Mungu ataruhusu vitu vitakavyonyang'anya fedha zenu.
Mm.
Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wana sifa za kuwa ni mabahiri, ni wagumu wa kuachilia fedha.
Mm. Ndio.
Naomba msikilizaji wangu, nafikiri unanielewa ninachozungumza hapa. Hakuna mtu bahiri ugonjwa ukishaingia. Hakuna mtu bahiri kwenye shida ikishaingia, kwa mfano ni ugonjwa.
Mm. Ndio.
Hakuna mtu bahiri. Sasa kama fedha yako imelaaniwa, nini kinatokea? Ni kweli utafanya biashara, utapata fedha.
Mm.
Utakaporudi nazo nyumbani unakutana na ugonjwa utakao kulazimisha kwenda hospitali.
Mm.
Kule hospitali huwezi kuwa bahiri. Na kama kuna biashara duniani ambazo ni biashara za ajabu, basi ni biashara ya madawa ama biashara ya madaktari, biashara ya hospitali. Ni biashara ya ajabu sana.
Ndio.
Biashara zote unaweza ukafanya bageni, kuomba kupunguziwa, lakini sio biashara ya madawa.
Mm. Ndio.
Sijawahi kuona mtu anasema ameenda pale hospitali, daktari amemwandikia dawa, anasema kalipia dirishani, alafu anasema nipunguzie.
Mm.
Inawezekana ni mimi, lakini sijabahatika kumkuta mtu wa namna hiyo ya kusema bwana nipunguzie hii dawa, naomba nipunguzie bei.
Haiwezekani. Mm.
Sijakutana nayo. Maana yake ni nini? Biashara ile ni biashara ambayo bei wakisha kutajia, maana yake ni kulipa.
Ndio hiyo hiyo. Mm.
Ndio hiyo hiyo. Sasa kama una pato lako ambalo limelaaniwa, ambalo halina baraka ya nani? Ya Mungu, 100% yako uliyoipata ya fedha, unashangaa umepata ni 200,000. Unakwenda nyumbani, unashangaa kuna tatizo la ugonjwa limeibuka.
Mm.
Unakwenda kwa daktari, wewe unapata mfukoni na 200,000, daktari anakuambia bwana, mahitaji ya dawa hizi unazohitajika hapa. Anakuambia maneno yake ya kidaktari pale na lugha zao za kidaktari zile, unashangaa anakuambia nenda pale kalipie pale dirisha, kwenye dirisha la nini, la malipo.
Mm.
Unafika pale anakupigia nani mahesabu, anakuambia bwana unatakiwa ni 220,500 sio na ngapi na ngapi. Wewe una 200,000. Maana yake ni kwamba unatakiwa utoe zile 200,000 uende ukakope na zingine 20,000 uje uongezee pale.
Mm.
Kwa nini zile pesa zimelaaniwa? Kwa sababu unaposoma kwenye maandiko anasema hivi, kitabu cha Malaki, leteni zaka kamili ghalani nyumbani mwangu, ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka zote.
Ndio. Mm.
Anasema na pia nitamkemea alaye ili asije akasogelea kwenye mashamba yenu ama kwenye kazi za mikono yenu.
Yenu.
Kwa nakuta kwamba kupeleka zaka ile 10% inatengeneza ulinzi kutoka mikononi mwa Mungu unakuja kwako. Sasa anayekula ni nani? Ni magonjwa. Kumbe kuna wakati tunapokuwa kwenye darasa la mahitaji tukawa ni waaminifu katika mambo ya Mungu. Kumbuka tuko kwenye wazo kwamba darasa hili linazalisha watu kutokuwa waaminifu.
Mm.
Anaamua kuiba zaka, anaamua kuiba malimbuko, anaamua kuiba michango. Hayuko tayari kuchangia chochote kanisani eti kwa sababu tu amepungukiwa. Rafiki yangu mpendwa, nataka nikwambie, unajimaliza, unajiua, unajiloga mwenyewe. Timiza iliyo ya Mungu, uwe na 90 yenye baraka kuliko kuwa na 100 yenye laana. 100 isiyo na baraka ya Mungu haiwezi kukusaidia kufanya kitu chochote. 90 yenye baraka ya Mungu inakusaidia kufanya mambo makubwa kwa mujibu wa maelekezo ya Biblia. Sasa unakuta kwamba ile nini, Magonjwa yamekuja, yanaanza kutafuna ile fedha. Unakuta labda misiba, labda changamoto, unashangaa kama una watoto pale nyumbani wamezalisha jambo, wamezalisha mkasa pale mtaani. Na jirani yako anakuambia bwana, mimi sina ugomvi na wewe, naomba tu nilipe tu gharama, wamevunja kioo hapo. Unaona ni mikasa. Ni kweli ulizuia shilingi, ulizuia 10% ukidhani kwamba itakusaidia kutatua matatizo, lakini kinyume chake inakuletea matatizo makubwa kuliko yale. Kwa hiyo tunasema kwamba hivi ni afadhali 90% yenye baraka ya Mungu kuliko 100% isiyo na baraka ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa hili darasa la mahitaji huwa linazalisha watu kutokuwa waaminifu. Unapokosa uaminifu kwa sababu ya darasa hili, nini kinazaliwa? Unazalisha matatizo katika familia, unazalisha matatizo katika ofisi yako. Kama ni mfanyakazi wa ofisi, utashangaa pale ofisini hupati kibali kwa wakuu wako. Ni kama giza, kila ukijaribu kugusa hapa hakuna, kila bosi wako huna kibali kwake, wafanyakazi wenzako huna kibali kwako. Ni kwa nini? Ni ile 10 tu ambayo umeamua kuiba pale. Kwa hiyo tunasema darasa hili la mahitaji ni vizuri sana, hakikisha unafanya mitihani yako vizuri. Cha Mungu mpe Mungu, na Kaisari mpe Kaisari. Utafanikiwa, utainuliwa na utastawi sana katika maisha yako.